Mwana HAS_BILLION, unaweza ukawa ni miongoni mwa Watanzania wengi ambao hawafahamu nani ni role model wa maisha Diamond_PLATNUMZ kwenye ulimwengu wa utafutaji, lakini pia kwenye ulimwengu wa masuala ya biashara za media. Of course, Diamond_PLATNUMZ ameweza kushare na sisi kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa mtandao wa Instagram, na ameshare kwa kutumia picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na mmiliki wa vituo kadhaa vya radio, lakini pia mmiliki wa kituo cha television kuanzia mainstream hadi digital, namzungumzia Joseph Kusaga. Diamond_PLATNUMZ ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na wana HAS_BILLION ili wote waweze kutambua juu ya namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akijifunza vitu vingi sana kutoka kwa Joseph Kusaga. Of course, ameweza kuiposti picha ambayo ilikuwa ni picha ya siku ya uzinduzi wa I Am Zuchu. Of course, pia ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo Zuchu alikuwa anatambulisha baadhi ya nyimbo zake, na ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Mlimani City palikuwa pamefaana kuliko kawaida. Diamond_PLATNUMZ mara baada ya kuweza kuipata nafasi ya kuweza kupiga picha na Joseph Kusaga, then ameweza kutuandikia ujumbe huu hapa mara baada ya kuweza kuipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Ameandika hivi: God Father, God Father, icon, media role model, we celebrate your birthday the whole month. Pole kwa msiba wa kumpoteza mmoja kati ya watangazaji wako ati Joseph Kusaga. Ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya Joseph Kusaga, Diamond_PLATNUMZ akawa ameupeleka straight kwa kutumia akaunti yake ya Instagram, kama ambavyo mwana HAS_BILLION una uwezo wa kusoma namna ambavyo ameweza kuandika ujumbe huu. Naomba niusome tena kwa ajili yako. Godfather, icon, media role model, we celebrate your birthday the whole month. Pole kwa msiba wa kumpoteza mmoja ya watangazaji wako ati Joseph Kusaga. Of course ni moja kati ya jumbe ambazo zimegusa wana HAS_BILLION walio wengi sana, na mpaka sasa hivi ikiwa ni kipindi cha muda wa masaa mawili, Diamond_PLATNUMZ ana watu ambao wamecomment zaidi ya 1500, na hao wote wameweza kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wameona kila ambacho amekiposti, lakini pia huenda wako inspired na hiki ambacho yeye ameweza kukiposti. Nimepata pia nafasi mwana HAS_BILLION ya kuweza kusoma baadhi ya comment ambazo zimeweza kujitokeza kwenye akaunti yake hii ya Instagram, na miongoni mwa comment ambazo zimeweza kuandikwa hapa ni comment ya Mama Dangote. Namzungumzia mama mzazi wa Diamond_PLATNUMZ ambaye ameandika ujumbe ambao ni ishara ya kwamba amependezwa na kile ambacho Diamond_PLATNUMZ mwanaye ameweza kukiandika. Kwanza kabisa ameweka emoji mbili. Emoji ya kwanza ni emoji ya kopa na emoji ya pili ni emoji pia ya kopa. Na mara baada ya yeye kuweza kuandika hivyo, amepata replies 13 za watu ambao wameweza kupenda kile ambacho pia hata yeye ameweza kukifanya. Lakini pia mwenye moja kati ya comment ambazo zimeweza kujitokeza hapa, kuna comment ya Fukan amekuja akamtagi Mama Dangote akamwambia bosi Mama Dangote. Lakini pia Baraka amesema mama shikamoo kwa support yako. Lakini kuna mtu anaitwa Madam Tina, ameandika Madam Tina anasema kwamba huyo ndiye aliyeweza kusaidia vitu hivyo. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviandika. Dalali ameweza kuandika pia ujumbe mwingine akasema hivi, hatuongei na watu wa kawaida kawaida, akamtagi Mwijaku. Of course amesema hatuongei na mbwa. So ni moja kati ya maneno ambayo kidogo ni makali. Akasema sisi tunaongea na mwenye mbwa. Sijajua alikuwa anamaanisha nini of course, lakini pia kuna mtu ambaye amesema hivi, Mama Dangote nakupenda sana mamangu, anaitwa mbaya_WCB. Kuna comment nyingine kutoka kwa Modern Miko amesema hivi, Mama Dangote, come and follow us, we have something special for you. Lakini pia The Boy amesema, ameachia pia emoji mbili za mahaba makopa, na akasema mama mwambie basi Diamond aoe Mwishowe tuje tufe mashabiki zake hatujaona harusi yake. Bwana, watu wanahitaji Diamond Platnumz aweze kupata mchumba, apate mke na iwe ni sehemu ya maisha yake. So anasisitiza kwamba mama amwambie Diamond Platnumz aoe, isije ikatokea mashabiki zake wakapoteza maisha yao kabla ya kuona Diamond Platnumz akiwa amefunga ndoa. Lakini pia maoni yamekuwa ni mengi sana, nimepata nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya maoni mengine ambayo amejitokeza. Of course kuna mtu anaitwa Karo amesema umeongea point sana ndugu yangu, yani da I say ila hatukufi dia. Yani anamsisitiza kwa kile ambacho alikuwa amekiandika cha kumwomba mama Diamond Platnumz amwambie Diamond Platnumz aoe, akamwambia ya nakupongeza kwa ambacho umekiongea, lakini kufa hatufi, kama ni kuoa it's okay, kufa hatufi. So ni moja kati ya comment ambayo ilikuwa imetolewa pia na moja kati ya watu ambao amekuja kureply the boy mara baada ya kuandika hivyo. Yeye anaitwa Caro Mwangi. Of course ni moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika. Comment zilikuwa ni nyingi na haziongereki, yani idadi ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba tusingeweza kuzisoma kila comment ambazo zilikuwa zimejitokeza. Lakini all in all, kwa wale ambao hafahamu ni kwamba Joseph Kusaga ana celebrate kipindi ambacho ameweza kutimiza idadi nyingine tena ya miaka mingine. Ni moja kati ya vitu ambavyo hata siku ya jana aliweza kuitisha pia a press conference. Unajua alikuwa anazindua tena aina nyingine mpya ambayo tunaita aina mojawapo ya urushaji wa matangazo kwa njia ya TV, na ni moja kati ya TV ambayo pia aliweza kuizindua na kaungana pia na Star Times. Ilikuwa ni moja kati ya siku nzuri zaidi. Lakini pia Mwanazbiro nina hili hapa, Kusaga pia aliweza kuintroduce Plus Radio ambayo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuandika na akasema hii itakuwa ni bongo la radio. So ni moja kati ya vitu ambavyo itabidi tuanze pia na venyewe kuifahamu. Plus Radio, bongo la radio, moja kati ya vitu ambavyo ameweza pia kuvi-introduce. Lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kusoma namna ambavyo aliweza kushirikiana na watu wengine kuweza kushare baadhi ya moment, ikawa ni sehemu mojawapo ya nyakati ambazo aliweza kucelebrate. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na miongoni mwa update ambayo nimepata nafasi ya kuweza kukutana nayo ni hii ya Diamond Platnumz kuweza kusisitiza na kuambia wana HAS_BILLION ya kwamba role model wake kwa upande wa media ni Joseph Kusaga, lakini pia akampa pole kwa msiba ambao ameweza kujitokeza wa kuweza kumpoteza Fredwa, moja kati ya watangazaji wa kongwe, lakini pia moja kati ya watangazaji ambao waligeuka na kuwa inspiration kwa watangazaji wengine pia. Endelea kusemea HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update ambazo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako. Ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.